Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya tano kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia.
Bwana mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji, kama alivyosema ni kwamba mishale ya saa 4 usiku ilikuwa ni kwamba atazungumza na mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Mohamed Dewji bana ilipotimia saa 4, moja kwa moja alienda live basi na kuweza kuzungumza na wanachama lakini wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ishu kubwa ambayo Mohamed Dewji alikuwa anaizungumzia ni kwamba anasema ametoa zaidi ya shilingi bilioni 80, lakini mpaka hivi sasa ni kama vile klabu haiendelei, inabaki pale pale. Na Mo amesema kila mwaka anatoa hela ya usajili, ila mambo yamezidi kuwa yale yale kila mwaka. Simba wanasajili wachezaji 17 na mwisho wa msimu wanakata 14. Lakini pia Mohamed Dewji mwenyewe anatakiwa kuangalia swala hili na kuona kwamba kuna shida ya kiutendaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unaweza ukasema kwamba ifike sasa matamko yaweze kukoma kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na cha msingi zaidi bana, viongozi hawa wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa bana kuweza kuzungumza ama kufanya vitendo zaidi ya kuzungumza, kwa sababu ukiangalia kila mwisho wa msimu utasikia kiongozi huyu anasema hivi, kiongozi huyu anasema vile, lakini mwanzo wa msimu mambo yanaendelea vile vile na tabu inaendelea kuwa pale pale, na wapinzani Young Africans wanaendelea kuwatawala, kwa maana ya kuitawala klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Kama tunavyojua mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba tayari amechezea vichapo mara tano mfululizo kutoka kwa klabu ya Young Africans. Bwana, hayo ndiyo maneno na video niliyokuwekea hapo hivyo, maneno ambayo alikuwa anazungumza Mohamed Dewji kuhusiana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, lakini pia na wewe unaweza kadondosha komenti yako hapo kulingana na kile ambacho ameweza kukizungumza Mohamed Dewji kuhusiana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.